Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Leo tuko katika kisa cha Yunus na dhulumat, Yunus na giza, ili tupate maelezo na mazingatiwa kwenye kisa kama hiki, kwa sababu katika darsa zetu za Ramadhani ambazo tunazozieleza ni kwamba visa na mazingatiwa, visa na mazingatiwa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimtuma Nabii Allah Yunus katika mji wa Ninawa. Katika mji wa Ninawa. Ninawa ni miongoni mwa miji ambayo kwamba imo ndani wa mji wa Iraq. Umo ndani ya mji wa Iraq. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Taif na kuletewa tende na Adas, baada ya kupiga bismillah, Adas akamuuliza Mtume Muhammad, sijawahi sikiza hapa maneno haya kutoka kwenye kijiji, watu wa kijiji hichi. Mtume akamuuliza Adas, kwani wewe watoka wapi? Adas akamwambia Mtume Muhammad, mimi natoka Ninawa. Mtume pale pale ndio akamrudi kuonyesha kwamba Yunus alitumwa katika kijiji cha Ninawa. Akamuuliza, kijiji cha mtu mwema, kijiji watoka kwenye kijiji cha mtu mwema? Adas akamuuliza mtu gani? Akamwambia Yunus. Akamwambia kipi kilichokujulisha Yunus? Akamwambia yule ndugu yangu na yule ni mtume na mimi ni mtume. Kwa hivyo mahalu shahid ni kwamba mtume alifahamu na kutufahamisha, kumfahamisha Adas kwamba hapo ndipo mahali alipotumilizwa Yunus. Kwa hivyo Yunus alitumwa katika kijiji cha Ninawa, kijiji cha Iraq, ili aende akawakumbushe wale waliomo ndani ya kijiji cha Ninawa Allah ni nani, ili awasisitize wa kuwe katika msingi wa tauhid. Lakini mala asaf, kama kaida ya mitume ambao wanaopata kutoka kwa wale waliotumwa kwao, mabwana wale wakamkataa Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Yunus alipokataliwa na wale mabwana, ile da'wa ambayo kwamba anayowapa, akawa ni mwenye kukasirika na akatoka hali ya kuwa na hasira, akatoka hali ya kuwa Allah Jalla Jalaluhu hajampa ruksa ya kutoka. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa yale aliyoyafanya Yunus kutoka bila idhini yake na hasira kuepuka wale aliotumwa kwao, faataba alayhi. Kwa kuwa Yunus alipotoka akaenda akapanda bahari. Alipopanda bahari, na ile itabu ya Allah Jalla Jalaluhu aliyompa ni kumuonja Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam kwa lile ambalo kwamba alilolifanya. Kupanda kwake bahari, bahari ikachefuka. Na sababu ya bahari kuchafuka ni Yunus kwamba ametoka mji wa Ninawa pasna idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na Mwenyezi Mungu anampa itab, mpa mtihani. Ikawa bahari ile kuchafuka, jamaa waliomo ndani ya ile jahazi ni kupiga kura. Wakafahamu ya kwamba hapa si kaida hini, hapa kuna jambo ambalo kwamba limelotokea, na jambo hili lazima liwe lenye kupigiwa kura. Yule ambaye kura itakamwangukia ni kutoswa kwenye bahari tu. Ikapigwa mara kwanza kwa Yunus, mara pili kwa Yunus, mara tatu kwa Yunus. Jamaa wakamchukua wakamtupa baharini. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, kama Qur'ani inavyotuambia. Akamezwa na papa hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, maana kwamba amefanya mambo ambayo kwamba Ya lawama, ametoka basi na idhini ya Mola wake. Papa kameza, akawa kwenye giza la bahari, giza la tumbo la samaki. Yote ni mitihani ambayo Allah Jalla Jalaluhu amemwandalia mja wake hunu kwa mambo ambayo kwamba aliyoyafanya. Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, baada ya kwamba amemezwa, ndio pale akatemka dua yake ambayo ni mashhur, dua ya yule ambaye kwamba mwenye dhiki, dua yule ambaye kwamba mwenye makrub, dua ya yule ambaye kwamba mwenye shida zilizomwandama. Dua hii akaitemka na kutupa ni funzo kwa kila mwenye makrub. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa ni mwenye kutemka dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia dua hii akasema, da'watu dhinnuni idh da'a wa huwa fi batni al-huti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fa innahu lam yad'u biha rajulun muslim fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Mtume asema dua ya Nabii Allah Yunus Dhinnun aliyoiomba katika alipokuwa kwenye tumbo la papa au tumbo la nyangumi, ambaye dua yenyewe ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Asema Mtume Muhammad, fa innahu, hakika siri nyingine, lam yad'u biha rajulun muslim, dua hii ni mtu yoyote ambaye ni Muislamu akaiomba kwa jambo lolote, fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu humjibu yule aliyeomba dua hii kwa mambo yale ambayo kwamba aliyokusudia kujiombea. Kwa sababu Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam alipoomba dua hii ni faraja Allahu anhu, akamwamrisha, akamwondoshea matatizo alionana, akamwamrisha papa au nyangumi aende akamteme Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Wa anbata lahu shajara al-yaqtin, akawa amedhoofika Nabii Allah Yunus alayhi salatu kwa siku tatu tu, akawa mwili wake umemea mimea vijiditu, yani tuseme kama vijijiwe jijiwe hivi. Akapata afya njema baada ya kutemwa, akarudi kwa watu wake, hali ya kuwa wale watu walitoka yeye kwa hasira kwamba wamekataa kuamini, na aliporudi akawakuta watu wameamini, akawasamehe. Hapa twapata funzo kwa kila mwenye kuzingatia kisa hiki kwamba unapopatwa na mitihani usikate tamaa kwanza. Kinachohitajika na kufuatia ni kwamba umwelekee Allah Jalla Jalalu kwa mitihani ambayo ulioipata kwa dua hini ambayo aliiomba Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam, kwa sababu ni dua ambayo kwamba iliyo bora. Na Mwenyezi Mungu ambaye huwa al-Qadiru al-Alimu biyadihi maqalidu al-ibadi wa nawasihim, Mwenyezi Mungu ndiye mweza, ndiye mjuzi, kwa sababu mikononi mwake kuna funguo zote za waja wake, humuondoshea kila ambaye ni mwenye tatizo. La muhimu ambalo kwamba linalohitajika, adamul istijal, usiwe na haraka ukaanza kulalamika, Ukaanza kukimbia, eti wakimbia shida. Shida hazikimbiwi. Kinachohitajika ni subra kwa lile ambalo kwamba liliokufikia. Ukifahamu ya kwamba aliyenisababishia yote haya ni Allah Jalla Jalalu, na yeye Allah ndiye wa kuniondoshea, linalohitajika ni muombe dua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu ad-du'a silahul mu'min. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim asema, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mwenyezi Mungu hatujali. Kinachomfanya Mwenyezi Mungu hatujali ni zile dua ambazo kwamba tunazoziomba. Kwa hivyo unapopatwa na mitihani wa aina yoyote, kurub aina yoyote, faraji yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ndio faraji ya matatizo ambayo kwamba yanamfikia mwanadamu. Mwenyezi Mungu atupe ufahamu, atupe uelewa, tuweze kuyafahamu haya ambayo kwamba yanayotufikia, ya kwamba mwenye kutuondoshea ni Allah, chenye kuhitajika kwetu ni subra na uvumilivu. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Inna ma'al usri yusra. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.